Uchebe kwema ndugu yangu.
Mimi niko njema.
Mambo yanaenda?
Ninaenda na nimejipanga vizuri.
Naona Uchebe unang'aa.
Najua. Si umeona kwanza unavyong'aa?
Ulisema Uchebe ni thamani yake ni?
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema sema.
Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Makolo.
Ah?
Kabisa.
Thamani ya hizo ndevu?
Zina thamani kubwa kuliko klabu ya Makolo.
Ah. Unajua unamzungumzia GB kwa
Ndio mtu pekee ambaye alikuja. Yaani unajua kuna watu wenye akili, umenielewa? Na watu ambao wanakuwaga ni wapuuzi puuzi katika maisha. Sasa huyu bro mimi namheshimu, ana akili. Alinifuata akaniambia, bro, mdogo wangu, kwamba hapana, unakuwa yani unatupa mzigo mzito sana. Kwa nini? Akasema kwamba ulivyoweka ahadi ya ndevu zako, wote tunajua ndevu zako zina thamani kuliko klabu yetu. Umenielewa? Sasa leo hii unapotuambia tuje tuzinyoe ndevu zako, unakuwa unatupa kazi nzito. Kwanza kuandaa vifaa vya kuja kunyolea. Unajua huwezi kunyolewa na kiwembe cha shilingi 200, cha shilingi 100, wala mashine ya 10,000 na wala 20,000. Ni zaidi ya. Ndio maana alisema hapana, badilisha ahadi yako. Badilisha ahadi yako.
Tarehe 8 bwana, vipi? Uchebe tarehe 8 umejiandaje kwanza?
Mimi nataka nimhakikishie kwamba tarehe 8 mwanachama na shabiki wa Yanga aje uwanjani, kwa kuwa hiyo siku ni siku ambayo tunaenda kuiadhimisha rasmi kwamba sisi mbio zetu ni kwenda kuwa mabingwa. Tunaendaje kuwa mabingwa? Ni kumfunga mtani wetu. Na GB 68 mpaka sasa hivi anaelewa. Na ndio maana ndio mtu pekee amewatangaza mashabiki wenzie kwamba game haichezwi tarehe 8, inachezwa tarehe 9. Tuliwaambia kila mtu ataongea yake. Kila mtu ataongea yake au lugha yake. Wapo watakao sema GSM anaharibu ligi. Wapo watakao walaumu marefari. Wapo watakao simama kwamba Yanga labda imetumia namba, umenielewa? Ila bado watakao shindwa kutafsiri tuseme neno gani? Umenielewa?
Zile kelele zitaendelea?
Sisi wana Yanga kelele zitaendelea, tumezoea raha. Umenielewa? Mbele ya Engineer Hersi, GSM. Umenielewa? Kuna Prince Dube tunaye pale. Tena kuna mwamba mwingine hatari mwenye bleach yake mjini. Wengine kama wanaiga, waambie hizo sio bleach. Umeelewa? Hayo ni matatizo tu au shida walizonazo kwenye familia zao.
Unataja mababu.
Pacome Zouzoua baba hawataki kusikia. Na leo umeona anasema hadi Bips imechukuliwa. Alikuwa anajitetea tu, anajua ukweli. Anajua ukweli. Sasa mimi nataka niwaambie kama wanajiamini, narudia tena. Kama wanajiamini tarehe 8. Kama wanajiamini tarehe 8 walete timu pale. Mechi ichezwe. Wananchi tuone.
Ngwale.
Kama wakitoka, mimi nasema hivi, wakitufunga sisi wana Yanga, mimi ndevu zangu naziweka rehani again.
Ngwale. Mpira
Tumalize na hapa GB nazungumza na mashabiki.
ngoja nikwambie, mimi naongea na fact. I'm going to talk with a fact.
Maliza. Maliza, una fakti.
Mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space na time. Huwezi ukamsikia mchambuzi wote anakupa hivi vitu. Hivi tunatoa sisi watu wa Ulaya.
Watu wa Ulaya wapi wewe, mtu wa Simba hapa?
Umeelewa? Unapozungumzia time, you must know at what time do you defense. You must know at what time do you defense. You must know at what time do you attack. Ndio vitu ambavyo Simba wanatumia. Unapozungumzia space, at what time do you create a chance? At what time do you use a chance? At what time do you stop a chance? Kikubwa ni commitment. Sio kujituma, huwezi ukapata hivi vitu viwili, yani space na time huwezi ukaipata without commitment. Na commitment kuna natural commitment na artificial commitment. Simba wana wachezaji ambao wana natural morality ambao inatengeneza natural commitment. Natural commitment inatengenezwa na wachezaji ambao average ya umri wao ni miaka 23, 24 kurudi chini. Sawa, nitajie mchezaji wa Yanga ukimtoa Mzize na Max Nzengeli mwenye miaka 24. Walobakia wote mababu. Umeelewa? Unazungumzia Khalid Aucho leo unaenda kumshindanisha na nani? Fabri unaenda kumshindanisha na Kagoma. Kagoma na miaka 24. Khalid Aucho na miaka 39.
Mtaje yule mwenye komwe kama nani, na yule hujamtaja wa nini?
Tulia. Chama na miaka 40.
Wewe Mtale ana miaka mingapi? Ana miaka 22 Mtale.
Umeelewa?
Mtale ana miaka 22.
Mutale miaka mingapi?
Ngoja, Mtale ana miaka 22.
Kumbe na miaka mingapi?
Fabrice Ngoma ana miaka 24. Nakuuliza, Fabrice Ngoma ana miaka 24.
Huyu vipi huyu?
Mingapi?
Miaka 24 Fabrice Ngoma anatimiza 40.
Ana mingapi?
Mtu akiingia sasa hivi uwanjani zaidi anachojua ni madhambi tu. Game ya Azam alikuwa hawezi kumaliza game. Huyo Ngoma naye mtaji nani?
Kagoma. Ni shida tupu.
Hebu ngoja kwanza.
Sasa tarehe 8, ngoja subiri, ile huruma iliyotoka pale Azam, msije mkajua tarehe 8 na kuja hiyo.
Subiri kwanza. Hebu ngoja. Sijamaliza.
Sasa hivi refarii anayesimama kati anajua kuzitafsiri sheria 17 kweli kweli, na ana sifa aliyechaguliwa na FIFA.
Na akijua kutafsiri sheria mtalia.
Ngoja, hautoki.
Penalti hizo.
Utoki, unafikiri ataacha kadi kama raundi ya kwanza?
Penalti hizo. Wanafikiri kama Kayoko penalti nne zote kaacha.
Ngoja, Kayoko aliacha penalti kadi nyekundu pale, hakuwapa kwa kuwabeba waonekane wamalize game.
Wewe vipi wewe? Refa anayechezesha pale ni Jonesia Rukia.
Sasa mimi nakwambia hivi, tarehe 8 waambie ndugu zako mje pale Benjamin Mkapa.
Eh bwana, ngoja. Mechi iliyokwisha zilikuwa penalti ngapi? Mechi ya kwanza refa alikataa penalti ngapi Kayoko? Penalti 3. Hivi huyo refa anayomtaka yeye wa kutafsiri sheria 17 sio atakufa goli 50 hao?
Ngoja nimwambie kitu kimoja.
Umeelewa?
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Nataka nimwambie.
Zungumza na mashabiki, maliza na hiyo.
Mimi nimalize tu kwa kusema mashabiki wa Yanga na wewe utaongea yote.
Watafute vibuyu waje navyo uwanjani.
Najua mambo yenu yameshaanza kuchanganyikiwa huko. Tarehe zinakaribia na masaa. Hii kama dozi tu. Hizi siku nne wameshameza dozi. Tarehe 8 ni siku ya 5. Wanasubiri siku ngapi? Siku 2 ili baba warudi wakamwone daktari kwamba hali yetu haina mabadiliko. Shida ni nini? Nirudie vipimo au nani? Sasa nawaiteni mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 twende pale Benjamin Mkapa, kwa sababu ni sikukuu ya wanawake. Naomba sisi kama wanaume tukaunge mkono wanawake. Umenielewa? Mwanamke akiwezeshwa anaweza, mwanamke akiwezeshwa anaweza. Sasa tukamuone namna gani tutamwezesha, tutampa miundombinu ya kuendelea kimaendeleo zaidi. Tarehe 8 sisi wana Yanga lazima tuwe mstari wa mbele. 90% ya mauzo ya tiketi yao ya wana Yanga. Hawa jamaa hawana hela, tuachie mzunguko wa 5,000 5,000.
Zungumza na mashabiki wa Simba GB 64.
Kwanza hilo swala la kusema kwamba Yanga wataenda uwanjani wengi kuliko Simba, hilo aliondoe. Yanga wa mara nyingi wakifika pale wanakaaga pembeni, wanasubiria gari ya GSM au ya engineer waje waseme bwana mageti fungueni waingie uwanjani. Umeelewa? Ni watu waliozoea bure, wamezoea kuingizwa. Nadhani unasikiaga Wasafi kila siku kabla michezo haijaanza, GB 64 kwanza anaanza kutangulia. Wamezoea kufanya nini? Kuingizwa. Sisi hatujazoea kuingizwa, sisi tunatoa hela zetu tunaingia uwanjani. Hapo mechi ya kwao, kama ni siku ya wanawake, wao ndo wanawake, kwa sababu wao ndo wanaandaa mechi, sio mtu wa Simba. Mtu wa Simba andai mechi, si mechi haituhusu. Baba siku zote anangojea kuandaliwa. Baba akikaa nyumbani, lete maji, mama anataka kuoga, mama anapeleka maji bafuni. Kwa hiyo utaenda kuniandalia maji ya kuoga. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sisi ndo wanaume tunaosubiri siku ya wanawake tarehe 8 ni ya kwao. Umeelewa eh? Alafu kitu ninacho, tulia sasa, hebu tulia basi.
Sikiliza, yupi Adam yupi Eva, yupi Adam yupi Eva.
Tulia basi. Umeelewa? Wewe ni mama. Simba jamani kazaliwa na nani? Sikazaliwa na Yanga. Simba sikazaliwa na Yanga. Anaweza ni mwanaume mwanamke? Mwanamke. Wewe hujanitoa bavuni. Wewe umenizaa. Wewe mama. Umeelewa? Tulia nimalize.
Ngoja nikukumbushe, usije ukajidanganya.
Tulia, naongea na mashabiki wangu.
Ngoja.
Ah, wewe si mzazi. Eh bwana, Yanga Simba kazaliwa na nani?
Acha mambo. Wewe sikiliza bwana. Twende taratibu.
Simba sikazaliwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga ni nani?
Ngoja, twende taratibu, usije ukadanganya.
Tulia sasa.
Oya jamani, naomba tukubaliane.
Ah, wewe unataka chombo. Naomba na mimi nije mshabiki wa Simba.
Na taratibu, taratibu. Jamani, ngoja.
Sasa hiyo kuja uchebe, msogea basi nimalizie.
Simba. Maliza.
Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba, ngoja basi mjomba.
Wewe taratibu.
Mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi, tusiwe na wasiwasi. Mechi ya kwetu, traditional mechi ni ya kwetu, na hata sayansi ya mpira ya kwetu. Ndio maana unawaona watu wanaanza visingizio vya ushirikina, wanadai kuna mwewe tumemtuma kwenye kambi yao. Kwanza Victown wamefukuzwa.
Ubaya bwela.
Victown hawapo.
Ubaya bwela.
Victown kule kambi imevunjwa, haipo. Wana Simba Yanga wapo Victown, hawana uwanja wa mazoezi.
Ubaya ubwela.
Umeelewa?
Ubaya bwela.
Wanadai bipsi imeibiwa ili wakifungwa, wanajua hii mechi lazima wafungwe. Wakifungwa waseme Simba washirikina.
Ubaya bwela.
Lakini Simba hatuwezi, bosi akasajili Mpanzu, akamsajili Ateba kwa milioni 900, Mukwala kwa milioni 500, una Valentino Roma, una alafu uniambie tukamtafute mganga sisi.
Ubaya bwela.
Hawa tutawafunga on the pitch.
Basi. Ubaya ubwela.
Kwa hiyo wana Simba tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Mechi ya kwao usijali hiyo 5,000 tunawapelekea maskini.
Ubaya bwela.
Hawana hela ya kulipa mishahara. Twende tukawajazie uwanja wapate hela.